Komenti hii ya Zuchu imeibua mjadala mzito huko kwenye mitandao ya kijamii huku wengi wakijiuliza kwamba je, Zuchu ameicomment kwenye posti ipi na je amecomment sasa hivi ama ni muda mrefu, kwa sababu kumekuwa na ukimya sana kwa mastaa siku hizi. Yes, wamekuwa ni wamenyamaza nyamaza, kumekuwa na utulivu tulivu, hatusikii yani zile fujo fujo nini ambazo tumezizoea, ni kwa sababu ya ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini vile vile ni Kwaresma. Kwa hiyo hata Zuchu tutamwona ametulia, Diamond Platnumz ametulia, ni kelele kelele kwenye mitandao ya kijamii hivi hatuzishuhudii sana ama hatuyaoni. Lakini sasa imekuwa ni tofauti mara baada ya hii comment ya Zuchu kuonekana hapa, na imeanza kuonekana mara baada ya interview ya mama yake kusambaa kusema kwamba ndoa yao ni ya siri, yani ilikuwa ya siri kiasi cha kwamba hata wazazi hawakuweza kuhudhuria na bado hawajakutanishwa. Yani wakwe hawana mawasiliano, hawana story, hawana mazoea kwa sababu hawajakutanishwa. Yani ile ilikuwa ni ndoa ya mwanaume tu na mwanamke. Yes, yani ilikuwa hivyo. Sasa kuna mmoja huko sijui alitokea wapi akaja akacomment hapa. Sasa watu wanajiuliza kwamba hivi sio ya zamani kweli ama ya sasa hivi? Anyway, iwe ya sasa ama iwe ya zamani, lakini kikubwa nimekusogezea hapa ili uweze kujua jibu ambalo Zuchu analitoa ama ujumbe wa Zuchu kwenda kwa wale wote ambao wanahisi kwamba Zuhura ama Zuchu ameforce ndoa. Yaani kwamba yeye alijitishia kujiua ndio maana aliweza kuolewa na kadhalika, unaona? Kwa hiyo Zuchu bana alitoa jibu kali sana, lakini katika hii mara baada ya kupostiwa kwenye moja ya page ambayo inaitwa Team Zuchu underscore USA. Yes, na mama Zuchu naye akatia neno pale kuendelea kumtetea mtoto wake, kuendelea kuwaonya ama kuwachamba wale wote ambao wana tabia mbaya za kujiona wao ndio wema, za kujiona wenzao, kuona wenzao hawafai, za kuwarudisha watu nyuma na kadhalika na kadhalika. Of course kuna hii comment hapa ambayo inasomeka kwamba Mange alisema hiyo siku binti alitishia kujiua kama Mondi hatamuoa. Ndio Mondi akatoka saa 2 usiku akamfuata kwake akampeleka kwa Shehe Waridi saa hiyo hiyo na kumuoa. Ehe, yani kwamba kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu kwamba Mange Kimambi ambaye kwa sasa hatumsikii sana kwenye mitandao ya kijamii na ni moja kati ya mahaters ama ni watu ambao walikuwa hawayakubali kabisa mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Yani alikuwa hayaelewi na hayakubali, na yeye alikuwa ndio snitch mkubwa wa mahusiano haya. Hata ilipofikia siku ile ambayo wameposti picha zao za ndoa, Mange aliumbuka sana akasema, he, kwa hili kweli mmeniweza. Na kuanzia hapo Mange akasema mimi sifanyi tena kazi za umbea. Yani sifanyi tena kazi za umbea, nimestaafu kuanzia leo kwa sababu umbea ni kama siwezi. Kwa hiyo aliyemfukuzisha Mange kufanya kazi za umbea ni Diamond Platnumz na Zuchu, ndo alimuumbua vibaya. Sasa huyu alikuja akacomment akasema Mange alisema hiyo siku binti ajitishie kujiua kama Diamond hatomuoa. Kwa hiyo ndo Mondi kutoka mbio mbio saa 2 usiku akamtafuta, akaenda mpaka kwake akamchukua Zuchu akampeleka kwa Shehe Waridi saa hiyo hiyo na kumuoa. Zuchu alikuja hapa akacomment akasema kujiua tena? Hamna maneno hapa, hapana bana. Nilimshikia bastola nikamwambia usiponioa na kuua, kwa sauti ya juu akatetemeka, nikamteka mpaka kwa shehe akaniona bure. Baada ya hapo nikamfungisha mkataba akiniacha tu bastola. Sawa, akasema ndio madam. Basi ndo hivyo, ila wala hakutaka. Yaani isingekuwa bastola da nisingeolewa. Kwa hiyo unaona Zuchu alijibu kwa namna hii, yani kama ni utani ama ni unajua taira ama yani chizi naenda naye kiuchizi chizi hivyo hivyo. Kwa Zuchu jibu lake ni kama la kukejeli hivi kwamba yani hiki mnachokizungumza hamuelewi mahusiano yetu yakoje, hamuelewi sisi tumetoka wapi tunaenda wapi, afu mnakuja kusema eti Zuchu sababu ya kuolewa ni alijitishia bastola. Ndio maana hata ndoa yake imekuwa ni kama ndoa ambayo ya mkeka sana, yani haina sherehe, haina shamra shamra kama vile ambavyo watu walifikiria ama kudhania kwamba ndoa ya Diamond Platnumz basi itakuwa ni pambe sana ama itakuwa ni moja kati ya ndoa za kubamba sana ama kufunika, sijui unaelewa hiyo. Kwa hiyo ndo hiki ambacho kiliweza kutokea. Kwa hiyo Zuchu alijibu hivyo, yani sio kujiua, hamna, mimi nilimtishia bastola, nilimshikia bastola nikamwambia usiponioa na kuua, tena kwa sauti ya juu akatetemeka, ndo nikamteka. Jamani yeye Zuchu akanipeleka kwa shehe. Kwa hiyo tukamfungisha mkataba kwamba akiniacha tu bastola. Kwa hiyo iko hivyo. Watu walicheka kwa hili jibu. Yes, walicheka kwa hili jibu, lakini mama yake na Zuchu alikuja akacomment akasema ndio maana tukaitwa binadamu, maana hatujui hata kufikiri vizuri maisha yakoje, tunaropoka tu tunachotaka, ili mradi umuudhi tu mwenzio Tu inakusaidia nini? Yani aliweza kukomenti hivi Mama Dangote mara baada ya kupostiwa hiyo screen inaonyesha jibu inaonyesha komenti, inaonyesha na jibu la Zuchu. Ndo Mama Zuchu akasema hivi, ndio maana tukaitwa bibadamu, yani bibadamu, maana hatujui hata kufikiri vizuri maisha yakoje, tunaropoka tu tunachotaka, ili mradi umuudhi tu mwenzio, inakusaidia nini? Kwa Mama Zuchu aliandika hivi, yani kwamba nafikiri kama mwanae ana mahaters wengi, yani ana watu wengi sana ambao wanamchukia na watu wengi ambao yani kwa namna moja ama nyingine wanamsakama sana ama wanamziana, yani wanamzingira zingira sana kwenye njia yake, hawataki kumuona akifurahi, hawataki kumuona akiwa na mafanikio. Watu wakamtia moyo Mama Zuchu, wakamwambia kwamba Mungu yupo pamoja naye mpaka mwisho, hata umwacha kamwe, na sisi pia dua zote zipo kwake. Lakini mwingine akamwambia Mama Zuchu, nimependa jibu la Zuchu. Lakini mwingine akasema Mama Zuchu, wanaumia, hawakutarajia walioyataka, Allah awahifadhi kwa rehema zake wazikane. Sasa wengine ndo furaha yetu kuwaona. Lakini mwingine akaambia Mama Zuchu, mama mwenye hekima. Huyu anasema Mama Zuchu, tatizo waja hawaamini macho yao, hawakutegemea mama, achana nao hao. Lakini mwingine alicomment akasema naam, Bi Hadija ndio walimwengu hao na roho zao mbaya. Huku mwingine alicomment akasema acha maneno, achana nao mama, watesi hao wanahangaika. Umeona? Kwa hiyo iko hivi jamani. Mwingine akasema wewe Zuhura, wapige kwenye shingo mama, bado wanapumua. Yani hili jibu la Zuchu sasa watu wanalicomment wakasema yani hapo ni kama tu umewapiga kwenye kisigino, kwa hiyo watanyanyuka wataendelea kutembea. Wapige kwenye shingo, yani waue kabisa. Unaona? Yani hilo jibu ongeza tena pini hapo, ongeza jibu lingine ili wakae watulie. Lakini mwingine alicomment akasema Allah awajalie ndoa yenye mshikamano na kizazi chema inshallah. Yani awazibe midomo, yani Mwenyezi Mungu awazibe mdomo wanafiki. Unaona? Lakini mwingine alicomment akasema mbona Gigi kaolewa kama Zuchu mnampa hongera. Nimegundua kinachowauma ni Zuchu kuolewa na Diamond, hakuna kingine msiu. Kwa hiyo mwingine akasema nimependa bwana Zuchu wasikuzoee udugu wangu, yaani kwamba amependa jibu. Kwa hiyo anasema Zuchu wasikuzoee. Lakini mwingine alicomment akasema watu wanapenda anyway, anasema nimependa hayo majibu ya Zuchu wetu, hongera mwaya. Kuna muda yani ukimya inabidi uwe wa kawaida sana, yani usizidi, kwa sababu ukizidi tu basi kuna namna. Lakini mwingine alicomment akasema awe amelazimisha bwana, ametaka kikubwa mwenzenu sasa hivi anampikia bibi iftari, nyie mnaropoka tu haya. Hiyo bahati ya kumlazimisha mtu kufunga ndoa na akakubali hamjawahi kuipata. Sasa wengine wanasema kwamba wao wamelazimisha ndoa, wewe ushawahi kulazimisha ndoa na ukaipata hiyo ndoa? Iko ni kipaji kingine. Kwa hata kama Zuchu amelazimisha na akaolewa tena na mtu mzima Diamond, basi kongole kwake. Wewe anasema sio ya kucheka wala kushadadia, mimi namuelewa sana Mama Zuchu, maana siri ya mtungi aijuae kata kama mzazi, kuna mengi anaamua tu anyamaze. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Na unakumbuka kwenye hii ndoa Mama Dangote naye alicomment, Yes, aliweza kuposti na kuwapongeza, yani kwamba aliandika tu alhamdulillah limepita salama, hongera mwanangu Nasibu Kichwa na mkeo Zuhura. Aliweza kuposti Mama Dangote kuhusiana na hili kumpongeza mwanae, na watu wakaamini wakasema kumbe kweli ni ndoa bana, tulijua ni utani. Anyway, achilia komenti yako juu ya hili jibu la Zuchu, yani kwamba wale ambao wanafikiria hivyo basi mimi ndo nilimtishia kumuua yeye kwa bastora asiponioa. Ni jibu ambalo ni la kejeli sana, lakini la kuwaumiza watu, yani waendelee kunyamaza. Anyway, hii ni Marjo Media, endelea kutufuatilia.